Very much. Kama vile nilisema jana, nilisema mambo yenu yote ya community hapa. Leo ningependa kushukuru sana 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 Bwana Yator, Joseph Yator na bibi yake. Watu wachache sana wanaweza kutoa shamba kiasi hii. Hata nilipokuja kusikia mliniambia last year kwamba yeye ametoa shamba yake. Hata mimi mwenyewe ndio nikapata motisha kusema kama kuna mtu ashajitolea, mimi pia nijitolee kuhakikisha kwamba tumejenga kanisa yetu. So we want to thank you, Joseph, and your wife. You have a very good wife. You could have had the heart ya kutoa shamba, lakini bibi angekataa, ungezama. Hakuna vile angekubali. Ni bibi yako ndio angefika nyumbani akwambia wanaume wananyakua mashamba, wewe unaenda kupeana tu bure, watu wanalipwa. So we want to thank you very much as a family. You gave the best. You gave the best. And let me just say this because, you know, every time tumekuwa tukiongelelea hii maneno tukiwa nyumbani, nikiwa na my brother huyu Timo, akiniambia story ati yeye ni vice chair ya sijui construction sijui nini, akiniambia story ya how you ended up being here. Mimi nimekuwa nikifikiria, nikiwaza, nikisema, very few people can do what you did. And so hao wazee wameongea na mimi, wameniambia mambo mengi na nawashukuru sana kwa kazi mmefanya pamoja. You know, when Abraham gave his son, which was the best, God provided the lamb and the sheep yenye ilikuja, the ram actually, yenye ilikuja kuchinjwa. So in this situation, we leave it to God to provide for you the ram. Kwa sababu umeleta the best, God will also compensate you in a big way. And God willing, He will use us here in this church to be able to support you and to support your family. I am confident kwamba hiyo itawezekana. Umetoa the best. Kutoa shamba sio rahisi kwa watu wengi, yeah? Na kutoa shamba kamili, yeah? Shamba ya kutafutwa, yeah? Na ulishika namba, alafu uende tena survey, urudi, ulipe SFT, ufanye nini, alafu utoe bila kulipwa. This is very, very commendable. Leo sio siku ya kusema, siku ya opening the church tutakuja hapa and we must give the right recognition to our brother and his family for the work they have done to support this construction of this church. Tutakuja kusema siku hiyo kwa wingi sana. Pia nimefurahia wazee walishikana nilipotuma contractor hapa. I think hii kazi ilifanywa in 3 months ama 4, about 4 months, eh? I think around 4 months. And imeenda vizuri, mmekuja mkaelekeza contractor. Mara nyingi, na mimi nimeambia watu wengi, mara nyingi watu hujenga kanisa kubwa sana zaidi ya, it's okay to have a vision, but honestly you can't build a church yenye mwishowe watu watakaa tu hapa and then the whole place is an echo. Even if you are doing it by faith, you first have to do something that is commensurate to the church that you are occupying and the population around you. So sometimes unaenda a place, unaambia watu nipatie budget ya kanisa, wanakuambia 50 million, 100 million, lakini ile kanisa, ile population yenye iko hapo requires a smaller. This church we have delivered in less than 15 million. Na what we've done, at least the design inaweka kila mtu pamoja hapa. You have people around the corner, you know, here we are sitting here together. So I'm happy. Yenye imebaki ni tufanye ceiling so that ikinyesha kama jana we can listen to ourselves, and then to do seats, tulete furniture mzuri. We'll agree on how to do the furniture. Tumalize the church hall. Ile church hall for the time being, as we invest in future, hiyo itakuwa our Sunday school place, na also mahali penye watu ukiwa na function ya harusi ya nini, you can use the, kama wewe ni member wa kanisa, you can use the church hall. Kama sio member, unalipa kitu kidogo ndio ukuje utumie our church hall, you know, wakati unapanga mkutano ama nini ingine. But also tutamaliza vizuri with a ceiling imejengwa vizuri, tiles iwekwe vizuri, ndio watoto wetu wakuwe in a very Good environment when they are going for Sunday school, because it must be commensurate to the place. I know mmeomba, there is ablution block hapo chini. We have also pastors' offices inside here. I know mliomba kwamba it will be nice in future to have a pastor aishi hapa, but the land yenye tuko nayo haiwezi tosha pastor kuishi just next to the whatever. So ndio niliwaambia muombe Mungu ndio sasa maneno ikuwe mazuri zaidi. Then in the long run we can plan for our pastor ndio aweze aishi hapa, and also the pastor can be able to go for, people can come here for counseling, for fellowship, for reach out na mambo mengine. Hiyo nitawaongelesha off the meeting hapa. Pia mliona jana shule waliomba tuwatengenezee barabara hii. So we will, huyu contractor nitamuongelesha atupanulie hii barabara na kuweka, even if it's murram, murram mzuri, na tuone tutafanyia nini hiyo junction ya kuingia, because it's a bit dangerous. If there is any design, it will also require local people to contribute some land, ndio tupeleke barabara iende shule, na ikienda shule inakuja hapa. Hiyo contractor akifika hapa, we will also try to levelize hapa kidogo, ndio tukuwe na good parking na a place yenye tunafanya functions hapo nje. The other good thing we have here ni kwamba tukitengeneza hapa nje vizuri, even the day tutahost watu wengi na wengine wakae hapa nje, the structure of this building is such that hiyo windows ni mzuri, inaleta light vizuri, but also it's visible from outside. But also tukitumia ile screens yenye tunaweza weka screen moja hapa na upande huu, service can continue with more people even when they cannot fit in the church when other people come and visit us wakikuja kwa hii kanisa. So I'm confident hii kanisa hii nilijenga in dedication and in respect of our mother mwenye ako hapa, yeah. So siku ya dedication itasemekana land donated by the Yators, the church constructed in honor of our mom, yeah, because she's the one who requested tufanye hiyo kazi. So we will do it mpaka tumalize ikuwe mzuri. Hii ni kazi yangu mpaka ishe, kila kitu ikuwe sawa. Yeah, I don't expect church members, hakuna mtu atawaita harambee. Itakuwa makosa mtu akikuwaita harambee, mwambie si ni ile waziri alisema hiyo ndio kazi yake. Harambee tutachanga mambo mengine huko mbele, si namna hiyo? And then the other thing I wanted to emphasize hapa ni kwamba let us now invest in evangelism. Tuhubirie watu wengi, tuwalete wengi kwa Yesu, ndio pia hii kanisa isikuwe tu beautiful building, but the most important part is in our hearts. It must be, you know, the beauty of our hearts. Ya mwisho, kama vile nilisema last year, let us invest in Sunday school. Sunday school ndio kila kitu. And I'm very happy. Yule mwalimu wa Nyota, I was very happy. That was the best part of the service today, because inamaanisha watoto wetu wanaelekezwa katika Yesu na kwamba wanaelekezwa kwa njia bora. And that is the best way. That is the future. And this is a very Kenya, average age ya Wakenya saa hizi 19 years, 19, 20. The biggest population is young people. So tukikuja church kama hii, hatutaki tufike hapa tuone wazee ni wengi kuliko vijana. We must see the young being more than the old because the population is 19. So meaning lazima to reach out to the rest of our young people. Let's make the church and the mission become attractive to them, and let's reach out in their own language. Tuwafikie hawa kwa lugha yenye wanaelewa na kwa njia ambazo wanaelewa. Because naongea hapa kama waziri wenu wa usalama. Ili tuweke Kenya ikuwe salama, lazima tupambane na zile janga ambayo inawaumiza vijana wetu. Kama vile mmesema hapa, ni kweli kwamba changamoto moja, Trans Nzoia ni kaunti ambayo iko mbele sana kwa mambo ya pombe haramu na mihadarati. Na nilipokuja hapa kwa jukwaa la usalama, mkutano tulifanya huko Kitale, tulijadiliana na machifu na wazee na stakeholders kwamba lazima tusaidiane kupambana kuondoa Trans Nzoia kutoka ile orodha ya kuwa wa kwanza kwa mambo ya kuwa na mihadarati na pombe haramu. Na sehemu moja ambayo tuko na shida hiyo ni hapa Lokodos, ndio? Na sehemu zingine za upande huu, Na tumekubaliana kwamba, nimeambia chief na nimeambia security team, they must work together to make sure that we get rid of these things. Hatutaki watoto wetu waumie kwa sababu ya pombe haramu na madawa ya kulevya. Na kama kanisa, wakati serikali inapambana na hiyo maneno, lazima pia sisi tuwe kielelezo kwa nyumba zetu, in our own houses. Lazima tukue ni sisi ndio leaders. Huwezi, nataka niseme hivi, kama wazazi, mimi siwezi sasa niachie watoto wakue wanaenda kufunzwa tu na shule. Lazima pia tuwe na nafasi ya kufunza hawa nyumbani. Pia nyinyi wazazi mjue ya kwamba watoto wenu sio responsibility ya serikali. Serikali iko na responsibility yake, lakini responsibility number one ni nyumbani. Na therefore nyumbani must be the right place penye tunawapatia right values. Number two, kanisa. Kanisa plays a very important role in shaping these young people. And it's important tukuwe na proper curriculum. Yeah? Tusitumie ile curriculum ilitumiwa kwa sisi. Pastor na team yako, I cannot teach you this, lakini from a security perspective and from my personal experience kwa kanisa, lazima tuchukue also our curriculum kwa kanisa ya youth na children iambatane na the challenges they are facing in this time. Tusifunze hawa vile sisi tulifunzwa, tuwafunze vile generation yao iko na tuwafikie vile wanaweza kufikiwa kupitia zile njia ambazo wao wanaelewa vizuri. Kama ni muziki, kama ni acting, kama ni music, kama ni songs, hiyo ndio njia moja itaweza kuwasaidia wasonge mbele pamoja. Kwa hivyo, nyinyi watu wa Trans Nzoia, tuko pamoja. Jana tulikuwa na mkutano mzuri, ingawaje mvua ilituchanganya jioni, lakini hii yote yenye tulipata kusema jana, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya barabara, hiyo yote tunaweka nyinyi katikati ya serikali. Na mtaniona mara nyingi sana nikikuja hapa, mtaniona nikikuja kuangalia mambo ya kujenga new administrative units ambayo tunajenga hapo Penon, na mnajua kwamba nilimalizana, nilinunua shamba tayari, pia tuko tayari kuja kujenga hiyo, na tukuwe na headquarters yetu hapa. Nyinyi watu wengi, watoto wenu wengi wanahangaika kutafuta IDs na kutafuta birth certificate na death certificates, watu wa sehemu hii. Sasa IDs na hizo documents, birth certificates itakuwa inachukuliwa hapa Kamendi, ikiwa ni headquarters ya division mpya ambayo tumebuni kwamba tukuwe na division mpya hapa. Mambo ya usalama itaboreshwa kwa sababu tunajenga police station mpya hapa ambayo itakuwa na kila kitu, ikiwa pamoja na cell na kila kitu. Najua hii ni kanisa, lakini lazima niwaambie kuna cell pia. Mtu akipita ile mpango ya Mungu, basi kuna mahali atapelekwa vizuri, afanyiwe adabu, arudi, aendelee tena na injili kutoka hapo kama amerekebishwa. Kwa hivyo sisi tunataka kusema kwamba tunawapenda sana. Nimekuwa na Krismasi njema, nimepata nafasi ya kukaa na ninyi, na ninaamini ya kwamba kusonga mbele tutashirikiana pamoja kwa njia nyingi sana. Nashukuru familia yangu, tumekuja na hawa wote, na ninawashukuru sana na nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu nyinyi nyote na familia zenu, mkuwe na holiday nzuri na mkuwe na mwaka mpya wenye fanaka na mkuwe na success kwa kila kitu, na hao wote ambao wanahitaji chochote, kwa chochote mnahitaji, school fees na mambo mengine yote, Mwenyezi Mungu awabariki ndio muweze mkaendelea kwa maisha yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. I forgot kusema nashukuru chairman. Chairman hapa wa kanisa, chairman wa ujenzi, Bartenga ako huko, vice yake ako huku, pastor wetu, committee yote. Thank you for kusimamia kazi vizuri sana na kuona kwamba imemalizwa vizuri kama vile mnaona. Sasa tutahakikisha imefika mahali ambao tunataka. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana patron wetu kwa hiyo mazungumzo ya kutubariki na kutuelekeza vizuri. Sasa, mmesikia mimi ni chairman.